Muthoka, kwa kuungana nasi tena. Ni mchana ambao Wakenya wanaosubiri kwa hamu na ghamu, kikuu zaidi ikiwa ni jopo hili la majaji kutoa mwongozo kuhusu wao kuweza kujiondoa katika kesi hii kama maombi yalivyowasilishwa na mawakili wa naibu rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua. Lakini baada ya hapo sasa ndo tunaingia katika kesi iliyo na uzito na kesi ambayo inasubiriwa na kila mtu, ambapo tutaangazia je, mahakama hii ya juu itakuwa inatoa vizingiti ambavyo viliwekwa na mahakama ya Kerugoya pamoja na ile ya Milimani ya kuepusha kuweza kuwekwa ofisini rasmi naibu rais mteule Kithure Kindiki. Hayo ndio matarajio ya Kenya na hapa vile vile studioni. Sijui ni yapi yanajiri kutoka upande wako Muthoka, uwanjani wako. Sema nasi.
Naam, bila shaka ni wazi kwamba macho yote ya Wakenya, sio tu wafuasi wake Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa ofisini na bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa, bali pia wafuasi wake Profesa Kithure Kindiki ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto juma lililopita kurithi mikoba yake Gachagua. Ni wazi kuwa macho ya Wakenya wote yako hapa katika mahakama ya Milimani, ambapo itakapogonga saa 8:30 tunatarajia jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji Eric Ogola na linalohusisha Jaji Freda Mugambi pamoja na Jaji Anthony Mrima kuja kusikiza kesi ambazo zitaamua hatma sio tu ya Gachagua bali pia Kindiki. Na hili kuelewa ni kipi haswa kinachotendeka hapa mahakamani pamoja na kuweza kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na hatma za Gachagua na Kindiki, ninaye wakili tajika hapa Danstan Omari ambaye atakuwa akitupa taswira ya kiwakili kuhusiana na swala hili nzima. Asante kwa muda wako, na tukianza tu, Wakenya wote wanatazama kuona ni nini kitakuwa kikifanyika kuanzia saa 8:30. Kwa mtazamo wako, tutarajie maamuzi ya aina gani labda, na tutarajie kuona kipi haswa pale katika mahakama mbele ya jopo la majaji watatu?
Hii kesi ilipofika mahakamani, jambo la kwanza ilikuwa juzi tumetatua swala la ni nani ambao watakuwa parties. Leo asubuhi wale parties wameunganishwa, petitioners waka pande moja na respondents pande ingine. Leo kuna swala la tatu ambalo linaulizwa, je, hawa majaji waendelee kusikiza hii kesi ama waondolewe? Application ya petition Rigathi Gachagua pamoja na wengine wameweka motion kali zaidi. Wameweza kutoa sababu 11 ambazo ziko pale. Sababu ambazo zingine ni kwamba majaji wale pengine wao wameteuliwa kwa sababu wana urafiki na watu fulani. Wale majaji pengine mabibi wao wanafanya kazi na serikali. Kwa hivyo yale mambo ndiyo yanaulizwa leo hivi kwamba wao ule Rigathi Gachagua na upande wetu hatuna imani na hawa majaji. Kwa hivyo wale majaji wameshtakiwa. Ni sawa, ile motion ya recusal ni kama Gachagua aliposhtakiwa pale bunge, ijapokuwa hapa katika motion ya recusal jaji asimami kujitetea. Kwa hivyo sisi tumeshtaki majaji. Majaji wale tutatoa ushahidi ya kuonyesha kwamba wao hatuna imani na wao. Kisha wataamua kama kweli watakubaliana na sisi. Iwapo watakubaliana na sisi, basi watajiondoa. Wakijiondoa, ile file bado itarudi kwa Chief Justice, panel mpya iweze kutengenezwa. Wakenya, bado masuala ya impeachment hayajafikiwa. Hatujafikia kiwango cha kuuliza kama Rigathi alitolewa kihalali ama bado. Iwapo tutashindwa kwa hili ombi ambalo tunaweka sasa, basi aidha kesho ama siku nyingine ndipo tutaambiwa kwamba kuna application ya serikali ya kuondoa zile order za Kerugoya zilizomzuia Kindiki kuchukua hatamu za kile kiti. Kwa hivyo bado mambo ni marefu. Ndiposa nilisema taratibu za koti ni tofauti na taratibu za bunge. Hapa kabla ya maamuzi juu ya kesi ya kuondolewa, application zote Zile zitakazowekwa lazima zitatuliwe kabla ya kesi ya Rigathi. Ndiposa nilisema huenda vile mambo yameanza, huenda tukapata kwamba hizi kesi zitakuwa mahakamani mpaka mwaka 2027.
Wapo wanaosema kwamba baadhi ya kesi ambazo upande wa Gachagua unaleta ni za kujaribu kuchelewesha mchakato wa kumrithi Gachagua, lakini upande wa Gachagua unasema kwamba unahitaji kupatiwa haki ya kusikizwa. Lipi ni lipi?
Kuna pande mbili, kuna wale wamelipwa na serikali. Argument yoyote inayotoka kwa upande wa kina Gachagua, wao watasema kwamba ni ya kupoteza wakati. Kuna wale sisi tumelipwa na Gachagua, hatujalipwa na serikali, hatutafanya kazi kulingana na vile wao wanataka. Kwa hivyo sisi ni timu moja, wale ni timu nyingine. Bora tu sheria inasema kwamba yote yanayofanyika mahakamani ni halali. Tutazidi kutumia mbinu zote za kisheria ambazo wewe Mkenya ulizipitisha. Ile katiba uliipitisha mwaka wa 2010 ndiyo inatupa silaha za kumsaidia na kumtetea Gachagua. Wale wa serikali walikuwa na nguvu kule bunge. Tulipowaambia vizuri kwamba bunge ni tofauti na kotini, koti hapa ni procedure. Kwa hivyo mimi na imani kwamba Kindiki ni mwalimu wangu, hatuna shida na yeye. Shida ni kwamba anataka kupewa jukumu la kuwa naibu wa rais kwa njia ambayo si halali. Sisi tunatetea sheria. Mawakili waliomo kotini kwa upande wa serikali wanatetea sheria kulingana na instructions za ule aliyewaajiri. Sisi upande wa Gachagua tunamtetea Gachagua kulingana na zana zile weapons Wakenya walizotupa katika katiba na sheria za taifa. Kwa hivyo hayawi hayawi huwa mbwembwe bado itaendelea. Nimekwambia tusubiri, angalia NTV radio na television, hizi ngoma zitakwenda mpaka 2027 pengine Machi.
Kuhusiana na Kindiki, tumeona mawasilisho kutoka upande wa serikali wakisema kwamba kuna yale maagizo ambayo yalitolewa na leo labda yanafikia siku ya mwisho. Je, ni sharti leo mahakama itoe maagizo mapya labda kuhusiana na yale maagizo ambayo yalimsitisha kuapishwa kuingia ofisini?
Kuna oda ya kusema hawezi apishwa, ile oda bado haijatolewa. Wengi waliokuwa watoto wakati kesi ya BBI ilianzia mahakama ya High Court ilisukumwa mpaka Supreme Court. Hii kesi kumalizika kwake inasukumwa kwenda mpaka Supreme Court. Sisi kwa upande wa Gachagua tuko tayari kutumia sheria ambazo Mkenya alitupa. Vidaraja ni vitatu. Kidaraja cha kwanza, sio vitano, vitano. Kidaraja cha kwanza kilikuwa bunge, Gachagua alibwagwa. Akachukuliwa Senate, Gachagua akabawa. Tuko kwenye daraja ya tatu, High Court. Tukitoka hapo kuna daraja ya Court of Appeal. Tukitoka Court of Appeal kuna daraja ya Supreme Court. Kwa hivyo daraja ziko hivyo. Hakuna mtu atakayesema kwamba lazima ile oda itolewe leo. Ile oda haitatolewa mpaka isikizwe. Na kumbuka sisi tunasema kwamba leo wale wamefanya application, kuna main petition. Ile main petition tunataka wale walio swear affidavit wasimame pale waulizwe maswali. Tunataka Gachagua asimame pale aulizwe maswali ili Mkenya aweze. Hili sio swala rahisi. Gachagua, unapozungumza mambo ya Gachagua unazungumza mtu aliyepigiwa kura zaidi milioni 7. Husi MCA unavuruga hivyo. Lazima taratibu na katiba ifuatwe. Wale wana hamu ya kufanya, Gachagua anashtakiwa kwa kuvunja katiba. Haiwezi kuwa tena mahakama ivunje katiba. Lazima ile mahakama ifuate katiba. Kwa hivyo hayo ndio tunayoangazia leo mahakamani.
Tukimalizia tu swali la mwisho kwa kifupi, kumekuwa tuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema hatuna naibu wa rais na pengine kitu huenda kikafanyika tu pale juu na huenda tukajipata katika hali ambayo ni tatanishi sana ya kisheria. Unaonaje?
Swali moja tu nawauliza, Rigathi Gachagua hajafanya kazi ya unaibu wa rais kwa zaidi ya mwaka moja. Amekuwa tu amekaa pale. Kwa Kwa hivyo hakuna tofauti, taifa limeendeshwa na rais peke yake. Kwa hivyo waendelee. Pili, IEBC haiko. Nani ambaye anateua IEBC? Hivi leo Gachagua ama Kindiki na rais wafe, IEBC haiko, nini itafanyika? Kwa hivyo mtu rais amesababisha hii confusion. Hawezi sasa kurudisha kutuambia kwamba hii confusion ni ya Wakenya. Confusion si ya Wakenya. Kwa hivyo ambia rais wa Kenya anasikiza NTV, IEBC commissioners wakuwe in place. Kabla kuna wabunge, kuna eneo wabunge walifariki, walitolewa kazi, ma MCA mpaka saizi hawajateuliwa kwa sababu ya IEBC. Ni Gachagua amezuia IEBC isiteuliwe. Samahani, niruhusu niingie kesi ya MCA pale ambapo tunaangalia mambo ya MCA ya Wajir. Tukutane kotini tena.
Asante sana na matumaini tutapatana kule kotini. Bila shaka huyo ni Danstan Omari, wakili haswa wa upande wa Rigathi Gachagua, akitupa tu taswira ya jinsi mambo yamekuwa na jinsi mambo yatakavyokuwa katika siku zijazo kuhusiana na hatma yake Rigathi Gachagua ambaye sasa yuko nje ya ofisi baada ya kuondolewa na bunge la Seneti na kabla ya hapo bunge la kitaifa. Kwako studio.
Asante sana David Muthoka, bila shaka unatuipa taswira ya mambo ambayo yanaendelea.